Imekuwa hivyo kabisa, na mimi ndio maana nimependa sana huu msemo wa nguvu inayosafiri, kwa sababu kwa nabii mkuu, kwa kweli watu wengi wanaweza wakadhani kwamba kitu ambacho kinamfanikisha mtu labda ni ile sadaka au ni ile pesa, lakini zaidi ni matamko.
Yeah. Mm. Yes. Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm.
Na ndio maana wengi wetu sisi tuna wazazi, tuna bibi, tuna babu ambao unaona ni maskini, lakini unaenda mpaka kijijini ili akakusemee neno, ili akwambie kitu.
Okay. Yeah. Eh. Sawa. Mm.
Na nguvu hata mzee wetu ipo kwenye neno, atakaposema kitu unaona kuna vitu vingi ambavyo vinatoka.
Eh. Eh.
Na kabisa kabisa.
Tamko lake ndo linafanya jambo.
Na hata mimi unajua wengi wanajua toka nimeanza kwenye mambo ya comedy, toka nimesimamisha nchi, nimekuwa comedian wa kwanza kwenda mpaka Marekani, kwenda mpaka Kenya na nchi zote za Afrika Mashariki na kuanzisha na kuinua watu wengi sana.
Mm. Yeah. Eh. Mm. Eh. Mm.
Lakini moja kati ya kitu ambacho kiliniinua ni somo la brand.
Eh. Jenga brand.
Jenga brand. Na kwamba wala usilie, usiendelee kuwa chini wewe.
Eh.
Ukishaambiwa wewe ni comedian, wewe you are that. Hiyo pilipili is your brand.
Eh.
Hiyo umeitwa na inakusimamisha.
Yes.
Hapo ndipo nikainuka tena, nikaanza kuandika tena, na ndio maana hata hivi karibuni sasa tunamleta Eric Omondi kutoka Kenya, tunafanya show kubwa sana.
Yeah. Eti eh? Eh bana. Ah.
Watu wengi hawajui, lakini siri ya maneno yale yapo kwenye mahubiri, kwenye mafundisho.
Sawa sawa. Mm. Sawa.
Na ndio maana mafundisho ya baba yako tofauti na mafundisho ya watu walio wengi.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Na ndio maana mimi kwenye maombi yangu mengi huwa namuombea maisha marefu, namuombea afya njema, namuombea aendelee kuwepo, kwa sababu yeye finally tuna mtu wa kumuonyesha watoto, kuonyesha watoto wetu.
Eh. Aha. Amina. Mm. Mm. Mm.
Zamani sisi mtoto tunamwambia uwe kama Barack Obama, ona mtu aliyefanikiwa ambaye yuko South Africa.
Eh. Eh. Ndio.
Lakini baadaye utamwambia kuhusu Abrahamu, lakini Abrahamu alishafariki muda mrefu.
Mm.
Utamwambia kuhusu Daudi, lakini unapomuelezea kuhusu mtu aliye hai
Yeah. Mm. Mm.
Yes.
Mm. Mm.
awezaye kugusa maisha ya watu na kumwambia bwana you can be
Mm. Mm.
Yeah.
kama yule kabisa, na maneno yake yeye mwenyewe baba.
Yes, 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 yes. Eh.
Na ndio maana hata mimi napenda connection yetu na yeye ipo in a family thing.
Eh.
Unajua, na ndio connection yetu na hata Mungu.
Eh. Eh.
Mungu sio askofu wako, lakini Mungu ni baba.
Ni baba.
Yes.
Uone, na baba ameweka ile mikono yetu ile ya kusema wao, anampokea, anamkumbatia kila mtu.
Eh. Eh, ametukumbatia.
Yes.
Hiyo ni pointi kubwa sana, lakini nirudi nyuma kidogo pale uliposema.
Yeah. Yani mwanangu wa kama watatu hivi ambaye tunaye, nilipomuonyesha picha ya nabii mkuu alismile.
Okay. Eh.
Umeona, alismile.
Ah, okay.
Unajua kawaida sisi watoto wetu hao wanakuwa unamlazimishia kuhusu katuni fulani na anamweka kichwani.
Eh. Eh.
Yeah.
Umeona? Sasa katuni huyo Scooby Doo
Eh.
Tom and Jerry.
Tom and Jerry. Unaona, kwa nini asianze kumuona mtu fulani
Yeah.
Eh.
ambaye kila anapoanza kukua anajua kwamba ukimsikiliza, kwa sababu unajua kazi zetu za siku hizi huwezi kusema mambo yako yote mbele ya mtoto.
Eh. Yeah. Mm, mm, mm. Eh.
Lakini akijua kwamba ana mtu wa kumsikiliza anakuwa mtu fulani. Ndio maana hata kwenye Biblia inasema imani huja kwa kusikia.
Yeah.
Yes.
Eh.
Kwa hivyo kama imani huja kwa kusikia, lazima uwe na mtu anayesema.
Kwa hiyo ndo anakuwa chanzo cha ile imani ambayo inatupeleka mbele.
Naam, na yeye ni mfano wetu wa kwanza.
Ni mfano wetu wa kwanza. Hilo ni ukweli unalosema.
Yeah. Yeah.
Kuna hii pointi ambayo ndio ulikuwa unaendelea unasema kwamba yeye kwetu ni baba, anatukumbatia.
Ndio. Kabisa. Kuna watu ambao mimi nikiangalia watu honestly, mimi pamoja na kuokoka muda mrefu toka 1994, lakini kuna mambo mengi sana ambayo nimejifunza kwa baba kwa miaka ya hivi karibuni.
Mm. Mm. Yeah. Uh-huh. Eh.
Tena sijajifunza kwenye mambo anayosema, nimejifunza kwenye mambo anayofanya ya wazi.
Ah. Uh-huh. Yeye mwenyewe.
Umeona? Kabisa. Na anawapandisha, na unaona kabisa mzee yuko mbele pale na 20%.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Unaona, mimi kwa mimi nilivyookoka na zile rika la bosanda la bosika zangu, mimi 20% siwezi kukaa naye, au hata nikikaa na yule siwezi kupiga naye picha, lakini bwana anamkumbatia, anampa na hata kama akaendelea na akaendelea na dhambi zake, yeye atajua mwenyewe.
Eh. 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 Eh.
Sasa mtu pekee anaweza akafanya hivyo ni baba tu.
Yeah. Mm. Yeah.
Umeona? That's why ndio maana anasema toto baya zuri kwa mama yake au kwa baba yake.
Ana roho ya uzazi.
Ana roho ya uzazi, anakumbatia waigizaji, anakumbatia waimbaji, anakumbatia watu wanaoimba kawaida, watu wanaoimba gospel, anakumbatia watu wa dini nyingine, anagusa watu wa nani nyingine, na si Si kwamba akishakusaidia anakulazimisha ubaki ama akishakusaidia unatakiwa ubadilishe dini.
Eh, yeah. Mm. Yeah. Mm.
Lakini tukiangalia hata kwenye milioni 100 zilizotoka kwenye lile soko pale, mtu Sala Samunge, kila mtu ameruhusiwa kuwa kwenye chama chake kile kile alichopo, kwenye dini ile ile aliyopo,
Yeah. Za Samunge. Mm. Yeah.
Mm.
Yeah.
kwenye jambo lile, na bado atafaidika na ile anayotoa.
Mm.
Mm.
Nili eh.
Mtu anayefanya hivyo ni Mungu wetu wa mbinguni
Mm.
Aha, aha.
ama ni baba yako tu, umeona? Lakini mtu akishakuwa na jina fulani la dini fulani, maana unajua sisi tuna dini zinazopeleka, lakini Mungu yeye hana.
Eh.
Sasa huyu mzee ni mfano, na ndio maana mimi naendelea kusema this time tunawapa credit sana watu kama kina Abraham, watu kama
Eh. Mm. Yeah.
Mm.
kina Daudi, watu kama kina
Mm.
Mm.
Danieli, kwa
Mm.
Mm.
sababu hawako pamoja nasi.
Yeah.
Umeona?
Ah.
Mm.
Na mzee huyu Mungu atakapomuita siku nyingine, ndio watu wataanza kuona umuhimu wake. Lakini mimi ndio maana nimesema kila ninapopiga magoti,
Mm.
Mm.
naanza kwanza kwa kumwombea maisha marefu,
Marefu.
Mm.
lakini pia ninamuombea afya njema, kwa
Yeah.
Mm.
sababu huyu ni makao, ni kama nesti fulani ya Mungu ambaye anakaa kuhusu roho fulani ya utoaji, ya ukarimu, lakini pia ya baraka ambayo inaenda na maneno.
Mm. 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 Mm.
Na ndio maana hakuna mtu atakayemsikiliza online ama atakaye kuja hapa
Mm. Mm. Mm.
Mm.
akaondoka kama alivyokuwa.
Yeah.
Yeah.
Na ndio maana nimependa kama hata ufungulivu ule.
Mm.
Nimependa sana ufungulivu wa kimaisha.
Mm.
Mm.
Very nice. Na utafunguliwa maisha kwa kuambiwa neno.
Mm. Mm.
Mm.
Unajua kuna jambo, ndio maana unasema sisi unaenda kusomea udaktari,
Mm.
Mm.
unarudi vile vile, sio kama una masikio matatu yale yale mawili uliyoenda nayo, ila ni kwa sababu umemsikiliza.
Ah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nina uhakika kabisa.
Eh.
Na ndio maana kila mtu yoyote ambaye kuna mambo yamegoma, kuna mambo kitu changu ambacho kinahitaji neno la Baba.
Yes. Eh.
Yes.
Eti eh?
Neno la Baba kabisa na kitu changu.
Mm.
Ndio maana unajua mara nyingi sisi tunaweza tukasema hata tuseme kwenye makabila tu, mara nyingi ikifika Christmas labda Wachaga wengi wanarudi kwao.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Si wanarudi kwao waende wakapewe vitu.
Mm.
Mm.
Wengi wanaenda na magari makubwa neno nini, lakini wakipata nafasi ile ya kukaa,
Mm.
Mm.
kuna vitu wataambiwa na wazazi wao,
Mm.
Mm.
kuna vitu wataambiwa.
Yeah.
Na kwenye hata jambo kubwa unalotaka kulifanya kesho, unahitaji neno.
Mm. Mm.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu maneno yanakutengenezea ulinzi,
Mm.
Mm.
lakini maneno yanakutengenezea mafanikio, alafu
Mm.
Sawa.
yanakupulizia kama pumzi ya Mungu kwenye ile unayokwenda kulifanya.
Naam.
Ndio maana kama hata una ndoto, una biashara, una jambo kubwa unaendelea nalo, njoo nalo wewe moyoni.
Kabisa.
Ndio maana nasema mimi kuna watu ambao wanalazimisha kwamba sasa nikifika nataka nikae naye hapa na hapa.
Yes.
Yeah.
Huyu ukimuona hapa, ndio maana ukimuona tu pale, kama ulivyosema, huyu ukimuona pale,
Tayari.
Mm.
wewe tengeneza imani, sema mimi nimejiconnect,
Eh.
Mm.
mimi ndio koti alilo nalo.
Yes.
Yeah.
Akipiga hivi akirudi hivi, akipiga na ile nne yake, ana nne yake moja.
Eh.
Unajua nne ya hivi ile ni hatari.
Na tayari.
Unajua nne ya hivi ya watu wa mikopo mikopo.
Eh.
Kabisa.
Kuna hii ya hivi ya baba iko kwenye kinani cha nyuma huko hapa anatulia hivi.
Eh.
Huwaga achoki.
Eh.
Sasa ukipiga ya kwako wewe na matatizo ulionayo, kila ukiweka hivi unaona vikoba vinakuja.
MC Pilipili, kanisa lako linaendeleaje lakini?
Bwana, inaendelea vizuri.
Hivi kanisa lako liko sehemu gani?
Inaitwa Love Church, lipo Mwenge pale kwenye ukumbi wa Suma JKT.
Mm. Mm. Ah, okay.
Mwenge Dar es Salaam.
Mpaka sasa
Na current sasa tunaelekea kufungua Dodoma sasa. Naam, tunaelekea Dodoma sasa kwa sababu tuna wanavyuo wengi walioko pale, tuna vijana wengi walioko pale.
Ah. Eh bana eh. Eh.
Sasa wale vijana ni muhimu sana tuwatengenezee role models, na ni muhimu sana waweze kuelewa.
Ah. Ah. Eh.
Umeona? Sasa lazima tukae nao na tuongee nao.
Ukae nao. Na sasa hivi kanisa lako lina watu kama wangapi?